Na tukiendelea hivyo, nataka kukaribisha wale wako online wanatufuata on the main service, na hapa ni World Mission Center na mumekaribishwa. Hallelujah. In Jesus name. Tusomee Romans 14 verse 12. Hallelujah.
Warumi 14 mstari wa 12, Biblia inasema kwamba basi ni hiyo, kila mtu miongoni mwenu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
That each and every one of us will give an account of ourselves to God. Hallelujah. Kumaanisha kwamba kila mtu atatoa habari zake. Ni habari gani? Za yale mambo yote umetenda. Hallelujah. Sio habari mpya, hapana, ni yale mambo yote umetenda. Hallelujah. Na kama vile neno husema ya kwamba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, jambo lolote unafanya, jambo lolote ninafanya, I am accountable to God. Hallelujah. Hizo habari Mungu akitaka kunihukumu hata siku ya leo, hizo habari ndizo watatoa. Unaona, hata ukienda kotini, jaji uamuzi wake ni kulingana na yale mambo yote imeandikishwa hapo. Haleluya, kwa faili, si ndio? All the statements, all the witnesses, hizo ndizo zinafanya nini? Zinawei hiyo kesi itaamuliwaje. Siku ya leo kila mmoja wetu tujue kwamba kuna kesi iko mbele yako. Haleluya. Kila mtu ajue kuna kesi iko mbele yako, na kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo na habari zake mwenyewe. Hakuna mtu atahukumiwa kwa makosa ya mtu mwingine. And that is why it's good to take care of yourself. Wewe ujiangalie wewe mwenyewe, wachana na huyo mwingine. Wewe uangalie uhusiano wako na Mungu mwenyewe, wachana na huyo mwingine. Because there are people who are suffering because of what is in their account. Hazina yako katika kiroho inanena nini? Ikiwa unaomba Bwana nihurumie, akaunti yako iko na huruma. Ikiwa unaambia Bwana nikumbuke, akaunti yako iko na kukumbukwa. Haleluya! Kwa sababu kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Haleluya! Siku ya leo hata vile tumeketi, labda kuna ombi unaomba mbele ya Bwana. Is there something in your account ambayo inaweza weka nguvu hiyo ombi na uweze kujibiwa? Bwana asifiwe. Kwa sababu saa ingine tunatenda mambo na tuna assume tumeyatenda, hakuna mtu ameona. Mengine hata labda mtu ameona, lakini hauhukumiki, uko ndani yako. Na ninasema hivi kwa sababu we are not complete. Hakuna mtu anaweza sema nimekamilika, hakuna kitu ninahitaji. Kila mtu kuna upande unajua ya kwamba ninahitaji. Bwana asifiwe. But kabla hata ya kuomba Mungu, ni vizuri ujiulize, what am I going to withdraw from God? Blessed are the merciful, for they shall obtain what? Mercy. Hallelujah. So kuna kitu ambacho lazima uwe ili upokee. Hallelujah. Ikiwa wewe ni mtu merciful, mtu wa huruma, wakati wako wa kuhitaji huruma, nakwambia kwamba you will withdraw from your account. Hallelujah. Because what you give will come back to you. Good measure, pressed down, shaken together and running over. Chochote kile umepeana kinarudi kwako. Haleluya. Ikiwa wewe ni mtu wa kurushia watu ngumi kila wakati, nakwambia kuna siku ngumi itakupata. Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima tujiangalie sana, na watu wengi pia tumesahau ya kwamba kuna siku ya hukumu inakuja, na hiyo siku ya hukumu tunaambiwa ya kwamba kila mtu, haleluya, atatoa ama habari zako, hizo ndizo zitasimama mbele za Bwana. Have we forgotten that? Na kila siku ambayo tunaamka, there's a day I was thinking about it, na nikaona siku ile nimeamka asubuhi, God is giving me a Mũtũrĩre waku. Vile umeamuka ujue kwamba ni nafasi umepewa ya kurekebisha. Na vile tumekuja kwenye kanisa siku ya leo, we need to do what? Turekebishe maisha yetu. Tukiingia na tutoke vile tuliingia, turudi tukafanye mambo kikawaida, hakuna faida kuingia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia maisha yetu na tujue ya kwamba it is not a must kuona kila siku, ni rehema za Bwana. Haleluya. Jana kuna mtu tulikuwa tumeenda kumuona akiwa mgonjwa, na vile alituambia vile alipata hiyo ajali, Mungu alimlinda sana. Si unajua kuna mtu anaweza hata teleza hapa aanguke agongwe kichwa na afanye nini na aende. Haleluya. Lakini tukaangalia tukaona ya kwamba Mungu alimlinda, hakuna mahali aligongwa, hata ikiwa alianguka na akaumia. Sometimes it's good to know ni Mungu amekupatia chance. Haleluya. Hata saa ile unapatwa na ugonjwa unapona, ni Mungu amekupatia chance, sio sana ya kutoa testimony, ya kurekebisha maisha yako, kwa sababu ungegojeka na ukufe. Haleluya. Lakini saa ile unakuja unasema, na nikapitia sijui mahali fulani, nimeona mkono wa Bwana ndani yako, ujiulize, haleluya, na matendo yangu je, ikienda mbele za Bwana nitahukumiwa aje? Haleluya. Ni vizuri kuwa mara kwa mara tukiangalia hiyo. Wewe unaangalia yale mambo nimetenda iko kwa failo yangu. Haleluya. Itanipeleka kwa Mungu ama itanipeleka kwa shetani? Haleluya. Bwana asifiwe. What is in your account? Hata tusiangalie miaka iliyopita, wiki hii yote ukichukua karatasi uandike mambo ile umefanya, does it qualify you to be blessed of God? Yale maneno tumenena, does it qualify us to be blessed of God? Haleluya. Labda hata kuna mtu umenyang'anya kitu na umekataa nayo. Does it qualify you? Haleluya. Mungu akuitishie ile mambo na wewe umenyang'anywa? Hapana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kile upandacho hicho ndicho unavuna. Na ningetaka siku ya leo ujiulize, katika akaunti yako na Mungu ni nini kiko hapo? Na tunajua hata kukiwa na mambo ambayo ni ya kuhukumiwa vibaya, through repentance, hallelujah, through the blood of Jesus tunasamehewa, hallelujah, na inafutwa kwenye kitabu hicho, inafutwa, hallelujah, inafutwa kwenye hiyo faili ya hukumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo each and every day ukiamka asubuhi, ni vizuri kuambia Bwana thank you because umenipatia nafasi ya kurekebisha maisha yangu. Hallelujah. Galatians 6 verse 4 to 5 inasema nini? Tusomee hapo. Wagalatia 6 mstari wa 4 na wa 5. Hallelujah. But let every man prove his own work. Hallelujah.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 4.
6 mstari wa 4 na wa 5.
Biblia inasema kwamba lakini kila mtu na apime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu apime kazi yake, kila mtu apime matendo yake, kila mtu apime maneno yake. Haleluya. Kila mtu apime shughuli zake, kwa sababu kuna shughuli zingine zinakupeleka kwenye hukumu. Si unajua hivyo? Kuna shughuli hupeleka mtu kwa kuhukumiwa, na ndio tunaambiwa ya kwamba hata miguu yetu, it is good when you wake up in the morning unaambia Mungu, Mungu nakuomba uwe taa kwa miguu yangu. Bwana asifiwe. Unimulikie nisiende makao ya wale Haleluya! Nisiketi kwenye makao ambayo haikupendezi. Kwa nini? Hukumu yaja. Bwana asifiwe. Hukumu inakuja, na saa ingine kuna hukumu inakuja hata maishani. Bwana asifiwe. Tushaona watu wamepitia mambo na ukasikia watu wakisema nĩ Ngai ũramũrĩhĩirie. Haleluya! Huyo ni Mungu amefanya nini? Amekuja kulipisha. Kulipisha nini? Si ni matendo mtu alikuwa amefanya. Kwa hivyo hata kwenye maisha hii na maisha ambayo inakuja, kila mtu ajitahadhari. Bwana asifiwe, kwa sababu kila mtu atalichukua furusi lake mwenyewe. Unaona vile tuko hapa kanisani tunasema niombee pasta, nikumbuke na fulani, kumbuka hapa. Hapo hakuna niombee. Haleluya. Hapo hakuna nibebee. Kila mtu atabeba. Bwana asifiwe. Na hata katika maisha ya kila siku ni vizuri kujiuliza, because most of us knows of things we have done, we have not repented, na hayo mambo imefanya maisha yetu kwame. Bwana asifiwe. Maisha inafanya nini? Inakwama kwa sababu ya matendo. Kuna tendo unaweza fanya na linakufuata, linakuuliza maswali until the day you repent. Haleluya! Kila mtu atalichukua furusi lake mwenyewe. Haleluya! Neno la Bwana hapa ni kusisitiza, linasisitiza ya kwamba we are accountable of everything that we do in our lives. Hata tukiwa hapa fellowship, tukiwa hapa church service, tunapotoka kwa mlango huu, kila mtu, si kila mtu ataenda kwake. Bwana asifiwe. Ni vizuri wewe ukijiuliza, na ni nini nimepeleka kwangu leo? Ni wapi ninahitajika nibadilishe ili nipelekane na mapenzi ya Bwana? Bwana asifiwe. Kuna mambo labda mtu anaenda anafanya, haonekani na sisi, haonekani na jirani, but Mungu anaona. Jicho la Bwana huangalia dunia yote. Haleluya! Na kwa sababu anaona, kabla ifike siku ya hukumu, tubu. Wĩre Ngai, ndekera Mwathani, nimeona hili jambo ndilo limefanya jamii yangu ikwame. Parents who are here, wazazi walio hapa, ni vizuri kuangalia maisha ya kila mmoja wetu. Labda kuna mambo tulifanya ama tunafanya, inafanya nini? Inazuilia watoto wetu. Kuna mambo inaweza zuilia hata maendeleo. Haleluya. Ogoka, unakuja unaomba, unakuja unatoa fungu zote, lakini kuna kakitu kameshika. Haleluya, kamzizi hutaki kukakata. Na nikiongea hivyo, kila mtu ambie aombe Roho Mtakatifu amfafanulie ni wapi kuna kamzizi, I need to cut it off. Haleluya, for the sake of my family, for the sake of my children, for the sake of my tomorrow. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua hata kuna jamii zinaamini mambo mingi. Wakati ule umeokoka na kusihi, toka kwa hiyo mambo. Haleluya, toka kwa hiyo mambo. Wacha kusema nyumbani lazima niende kukafanywe hivi na hivi. Wewe umekombolewa, wewe umeokolewa na damu ya Yesu Kristo imekusafisha. Usirudishe Yesu msalabani. Na nikisema hivyo, tunajua kuna watu ambao tradition yao imekushika, inakwambia hata ikiwa umeokoka lazima ufanye hivi. Let me tell you, huo ni mzigo umejiwekelea, utaubeba uubebe na utahukumiwa kwa sababu yake. Lazima uiweke chini. Haleluya. Galatians tukiendelea verse 7 to 9. Haleluya. Inasema hivi, tusomee hapo.
Na mstari wa 7 Biblia inasema kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote upandacho mtu ndicho atakapovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia Roho. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuendelee watu wote, atutendee watu wote mema, na hasa jamaa ya wao waaminio.
Amen. Amen. Tusidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Haleluya. Chochote kile mimi nimepanda ninavuna. Chochote kile umepanda unavuna. Na mtu akijiangalia, mtu yeyote yako hapa, ukijiangalia kwenye maisha yako, what have you sowed? Umepanda nini? Umepanda nini kwa hiyo jamii? Kuna watu ambao jamii hazielewani kwa sababu kuna mtu alitamka neno ikawa mbegu ambayo ni ya kupiganisha watu, na kwa hivyo anaona watu wakipigana, lakini hawezi tubu. Haleluya! God cannot be mocked. Kile mtu alipanda lazima atavuna. Haleluya! Bwana asifiwe. Kuna watu ambao hata huwekelea watu maneno, lakini kile upandacho lazima utavuna. Bwana asifiwe. Tumeona ya kwamba kuna watu ambao wakijua mtoto wako ataharibikia wapi. For example, hapa Kihara, na siogopi nikisema hivyo, Kihara kuna jamii niliambiwa ya kwamba mtoto wao na sijui, it's like nilikuwa nimepeana hiyo example tena, mtoto akapita shule vizuri, lakini a member of the family ndiye alimpatia bangi. Bwana asifiwe. Haleluya. Member of the family ndiye alipatia huyo kijana bangi, na maisha yake ilifika mwisho hapo, hakusoma tena na alikuwa amepita shule. Unataka kuniambia yule alifanya hivyo asipotubu, si hiyo itaenda hivi irudi? Bwana asifiwe. Chochote unapanda, hiyo roho ya wivu ukipanda kwa maisha ya mtoto fulani, ujue ya kwamba na wako siku moja atavuna, itavunwa tu na mtoto. Kwa hivyo ili jamii ziwe na amani, ili maisha yetu irembeshwe na Bwana, lazima tuanze kupanda mambo mazuri. Ukiona mtoto wa mtu amepita shule, encourage that child. Mwambie yale mambo ambayo haiwezi fanya nini, haiwezi kuwa na faida kwenye maisha yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wanaitwa destiny stealers. Destiny stealers wanakaa yule mtu ambaye alikuja usiku akapanda magugu kwenye shamba iliyopandwa ngano. Destiny stealers. Na destiny stealers wako, haleluya, wako kanisani. Na nikisema hivyo nasema kwa sababu there are people who even pray against. Haleluya. Kuna watu hushikana mikono wanaombea mtu maovu na wako kanisani. Haleluya. Lakini woe to them, because a day is coming, ule uovu walipanda waweze kuukula wao wenyewe. Hallelujah. That is the evil that is in the world. So what are we supposed to do? We are supposed to take care of ourselves. Kila mtu ajitahidi sana yale mambo anapanda iwe ni mambo ambayo hata yeye akivuna atayafurahia. Haleluya. Kile nimepanda kiwe ni kitu hata ikivunwa mimi naweza kukula. Haleluya. Bwana asifiwe. Romans 14:19 inasema, let us therefore make every effort to do what leads to peace and mutual and what and do not okay. Let us therefore make every effort. Basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaao kwa kujengana. Haleluya. That is Romans 14 verse 19. Kama ni hivyo tunaambiwa, kama ni hivyo Bwana anatuzungumzia leo about those things which we have planted, the seeds we have planted, we To read. So, if it is there for like that, basi kama ni hivyo, wacheni tufuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana. Haleluya! Bwana asifiwe. Ikiwa ni hivyo ya kwamba what is in my account, there is a day I will withdraw. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha tuzingatie mambo ya amani na mambo yafaao kwa kujengana. Ni kujengana nini? Mmoja na yule mwingine. Ikiwa kuna jambo unajua kwamba sio ya kujenga huyo mwingine, wachana nalo. Ikiwa unajua hili jambo halitaleta amani, wachana nalo, kwa sababu ukilifanya itakuwa kama mbegu, na siku inafika you will withdraw from your account. Hallelujah. Bwana asifiwe. We do those things that leads to peace. Hallelujah. Those things that leads to joy. Those things. Hata saa ile unapatia mtu counsel, counsel ni kama kupatia mtu maarifa. Bwana asifiwe. When you are counseling people, do it na yale mambo unafanya iwe ni ya kuleta amani. Bwana asifiwe. Iwe ni mambo ya kuleta umoja. Haleluya. Ili hata wewe siku moja utavuna huo umoja, utavuna hiyo amani. So what is in your account today? Unaweza jiuliza mbele za Bwana juu hauwezi jificha, ujue hili jambo nilifanya, what if I'm about to harvest? Let me repent. Haleluya. Wacha mimi nitubu ili nisiweze kuvuna na jamii yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo Mungu anatufundisha ya kwamba we are accountable of everything we do, hata ikiwa ni jambo kidogo, hata ikiwa ni jambo kubwa. Haleluya! Mahesabu hayo yote, balancing inafanywa na Mungu. Bwana asifiwe. Na whatever we have put there, a day is coming for us to withdraw. Bwana asifiwe. Na unahukumiwa. And let me tell you, the Bible reminds us that even when we have come, we have given in the house of the Lord. See, we have brought our offerings. It is good to be very careful. Ikiwa unajua kuna jambo umefanya ama mtu hamuelewani, ni vizuri kurekebisha kwanza. Bwana asifiwe. Kwa sababu saa ingine unaweza kuwa unafanya nini, unajiwekea hata makaa juu ya kichwa. Haleluya. Unajipata ni kuchomeka, nilichomeka, sio kubarikiwa, nilibarikiwa. Haleluya. Individual responsibility. Kila mtu ajiangalie vizuri individually. Bwana asifiwe. Don't forget the final judgment of God, ya kwamba a day is coming, the final judgment day. Haleluya. Na kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake mwenyewe. Haleluya. So leo you can ask yourself, yale matendo yote nimetenda, ikipitishwa kwenye moto itasimama? Itasimama ama itachoma ama itavurutwa na moto? Haleluya. Yale matendo yote nimetenda, if I am tested today, will I be able to overcome? Will I be able to rise above the temptation? Will I be able to rise above the fire? Haleluya. Kwa sababu hata kwenye maisha kuna moto unaweza akishwa na adui ukupate, lakini matendo yako isimamishe ikiwa ni matendo mazuri. Haleluya. Lakini ikiwa uovu umetujaa sana, itakuwa kama petroli, huo uovu utakuja, haleluya, na utaingia kwenye boma zetu. But my prayer is, kila mtu tujiangalie, mimi na wewe, all of us who are here, tuangalie yale matendo tunatenda. Bwana asifiwe. Tuangalie zile njia tunapita, because at the end of the day kuna kitu kinaingia kwa akaunti yetu.
Akaunti inaitwa ya matendo. Haleluya. Na siku ya kujaribiwa na kuhukumiwa, hayo hayo ndiyo itakuwa uamuzi, whether it is on the right or on the left. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Help us, Lord. Tunaweza ambia Bwana, omba hii personal prayer in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana akusaidie kuelewa zaidi about that what we sow is what we reap. Saa ingine tukisoma hiyo scripture tuna relate na offerings, tuna relate na our givings, but today tunaishikanisha na matendo yetu. Ni nini hicho ambacho umepanda? Ni nini hicho umepandia ndugu yako? Nini hicho umepandia dada yako? Nini hicho umepandia mama ama baba yako? Ujue ya kwamba kuna siku ya kuvuna. And we have an opportunity because of the power of the cross. The cross that speaks forgiveness. Tunajua kwamba tukiambia Bwana atusamehe, yeye ni mwaminifu. And he is not going to reject us. Hallelujah. He is going to forgive us. He is going to redirect our lives katika ile njia ambayo ni njia yake na ni njia kamilifu. Katika jina la Yesu Kristo. Maybe you are here and you are suffering because of matendo ulitenda. Na unajua hayo matendo labda iliumiza ama ikaleta furugu kwa jamii fulani ama ikashake destiny za watu. Siku ya leo unaweza ambia Bwana, I repent before you in the mighty name of Jesus, because nothing can be hidden from the eyes of the Lord. He is the Lord of all truth. Ndũngĩhitha mbere yake. He is the Lord of all truth. Yeye ni Mungu wa ukweli. Na siku ya leo unaweza mwambia Bwana, nimeelewa kile nimepanda ndicho nitavuna. Sitaki kuvuna uovu niliyopanda. Sitaki kuvuna rako shakatara maganda. In the mighty name of Jesus. Talk to the Lord this afternoon because he's the Lord of mercy. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tell the Lord, forgive me. Forgive me, oh Father. Help me to know that each and every day is a chance kurekebisha maisha yangu. Siku ya leo unaweza rekebisha. Vile uliingia kwa nyumba hii ya Bwana, unaweza rekebisha. Ukirudi nyumbani, urudi na amani. Urudi ukisikia kuna mzigo umeweka chini na hutahukumiwa. In the mighty name of Jesus, whoever comes to the Lord, whoever repents before the Lord, he shall be forgiven. Makatarabo shaka mazai, reke mayanta rimaganda, rakosa katarimagande. In the mighty name of Jesus. Orabo shakataramaganda. Labda ulifurahia ukiona mtu akiteseka, ujue ya kwamba siku inakuja, but you can tell the Lord, forgive me, forgive me, forgive me in the mighty name of Jesus. Kwa sababu chochote kile tumepanda kimeingia kwa our accounts. Oh, makatoriba shanda, whether good or evil, it is somewhere waiting for a day. Makatariko yandaraba. But you can tell the Lord, forgive us, forgive us. You are the Lord of mercy. Wire Mwathani ndekera, theria Mwathani, njohera, oh, forgive me Lord, nisamehe, nioshe katika jina la Yesu. Raka zeke mazina. Labda kuna mtu ulifanya afutwe kazi mahali. Oh, rakos tarabashanda rakoteriko yanda. Siku ya leo unaweza jiondolea mateso, kutubu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Rakazeke mayanza ramazina rakoyanta rakakayanda in the mighty name of Jesus. Orima sheke mazai rakoyanta rikakayanda raba in the mighty name of Jesus. Thank you, Father God Almighty.
Rekezeke taraba. Mimi hufurahia saa ile Mungu anatuongelesha mambo ambayo inafanya tutubu, mambo ambayo inafanya tujitenganishe na mambo ya zamani. Ora kasheke maganda ramazai. In the mighty name of Jesus, so that our lives can be easy, our lives can be easy, our burdens will be lighter in the mighty name of Jesus. Ora kasheke mazai reke mayanta ramaganda rokozikataraboshanda in the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Rekezeke mayanda ramazina rakayantorokokoyanda in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Rekezakataraba. Each and every day, it is an opportunity, Father, to repent, my God, and even to align our lives with your will in the mighty name of Jesus. This is one of the days that you have given us, Lord. Help us, Father, to open our hearts, oh Lord. Oh my God, help us not to rebel against your voice in the name of Jesus. Rakasheke taramazika rokozike terekentiria baganda in the mighty name of Jesus Christ. Horabashaka mayanda. Labda kuna mtu ulitenda uovu na ukiangalia maisha yako unaona something is missing. You need to repent before the Lord in the mighty name of Jesus. Orakasheke mazai. We are all accountable to God. Rekezeke tarabashanda in the mighty name of Jesus. Na ili maisha yetu iwe salama, ili maisha yetu iwe na amani, na maisha yetu iwe na mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Rikazeke mayantarabashanda rako yantarabazina. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humo hunisafisha dhambi, hunifanya mshindi, sina cha mkononi na cha msalabani ni oh, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe misijafa. Ni vizuri kuwa ukiambia Bwana, nioshe, nioshe, nitakase. Wewe ndiye mwamba imara, damu ambayo ilitiririka inioshe, initakase. Oh, makatariko ya darabozai, in the mighty name of Jesus, because it is good to know and to ask ourselves what is in my account, whether good or evil, because a day is coming when you shall reap what you have sowed, in the mighty name of Jesus. Hallelujah. I would like to request Pastor to come and pray for us in the mighty name of Jesus. And if you are here na unajua ya kwamba kuna kitu kimekuwa kikihukumu maisha yako, usione aibu siku ya leo. You can just come to the altar. Utaombewa because you know what it is. Labda kuna mambo unaona kama labda hii ndilo jambo limefanya nikwame. You can come to the Lord. You can run to the altar. You can say, pray for me. Pray for me today because I want to be delivered from that hook, from that root of evil, or from that root of anything that maybe you did na inakuhukumu mpaka siku ya leo, ili upate kukombolewa, ili upate ukombozi wako, ili maisha yako yarekebike, ili jamii yako iendelee katika jina la Yesu Kristo. Rikazeketarabashada. Labda kuna mtu alitoa maneno na akasema, na wewe hutafanikiwa, na wewe hutaendelea kwa sababu ya jambo ulitenda. Siku ya leo you can call on the Lord, umwambie Bwana, neno lako linasema that the blood You'll be free in the mighty name of Jesus. Makatariba shada. Thank you, Father. Thank you, Jesus. We give you glory. We give you honor. Rakazeketarabashanda.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza Unaweza Bwana, unaweza.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord.
Kila mmoja omba mbele za Bwana, mwambie Bwana nihurumie Bwana, have mercy on me Lord.
Rakazeketarabashanda.
Bwana nihurumie, Bwana nihurumie Bwana. Wajua mapito yangu Baba, wajua kuondoka kwangu Baba, wajua kulala kwangu. Daudi alisema Zaburi 139 akasema, Bwana, hata niende chini ya kitanda Bwana upo, hata Baba niende kuzimu huko Baba, hata niende kwenye giza Bwana wewe upo. Siwezi ficha uso wako mbele zako Bwana. Ninakuomba asubuhi ya leo, mwambie Bwana, siwezi fichika Bwana mbele zako Bwana wa mabwana, naomba unirehemu Baba, naomba unihurumie Bwana wa mabwana. Ninang'oa kila mbegu mbaya, ninang'oa kila chochote ambacho Baba nimekipanda kibaya Baba, ninatubu Baba kila tendo ambalo Baba sitaki nione mazao yake katika maisha yangu. Jambo lolote ambalo umepanda na hutaki kuona mazao yake, mwambie Bwana, ninang'oa, ninang'oa sasa, ninang'oa sasa, ninang'oa sasa kila tendo ambalo limening'inia hewani, kila mbegu nimepanda mbaya ambayo inaningoja hewani ili niweze kuivuna Baba, ninaing'oa, ninaing'oa kila mjengo nimejenga mbaya Baba, ninaubomoa Baba, ninaubomoa Baba, ninaubomoa kila jambo ambalo nimewatendea wengine na ile ambayo sitaki initendekee mimi Baba, ninakuuliza uniondolee, uniondolee Bwana wa mabwana, uniondolee Baba jambo lolote ambalo nimewatendea wengine Bwana, na nikafurahia na nikashangilia, na kuomba unirehemu Baba, na kuomba unirehemu Baba, na kuomba unirehemu. Wazungu wanasema ya kwamba what goes around comes around. Jambo lolote ambalo tunalitenda siku moja lina uwezekano wa kuturudia, na nafasi kama hii ndiyo ya kumwambia Mungu nihurumie Bwana, Mungu nisaidie. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu siku moja alikuwa katika hali mbaya, alikuwa katika hali ya kuhitaji, alikuwa ni katika ile hali ya kuomba Mungu, na siku hiyo alikuwa anaomba kwa familia yake Mungu awapatie redio. Unajua kila mmoja anajua redio, redio ambayo kuna watu ambao inafika hamna redio ya kusikiza. Kwa hiyo wakaomba, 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 Mungu tupatie redio Bwana, utusaidie tupate redio. Na siku moja ikafika wakapata redio, wakaletewa redio na mtu mmoja akaja akapanda redio kwao, na hiyo redio ilikuwa ni mzuri, wakafurahia, wakafurahia sana, wakashangilia kubwa. Baada ya muda fulani, yule mtu aliyewapatia redio akaja akawaitisha, na wakati ambapo waliwaitisha, yule mzee akaita familia na watoto wake, akamwambia ile redio tulipewa mwenyewe amekujia, na watoto wote wakalia sana, kwa sababu walikuwa nasikia matangazo, walikuwa hawakuwa na TV, lakini walikuwa na redio kubwa kubwa ile kama ufa nzuri sana. So na kwa sababu haikuwa yao, hawangekataa kurudisha. Kwa hivyo yule mwenyewe akamwambia redio iko hapa, na akachukua akahuzunika. Huyo ambaye alikuwa amepeana redio alikuwa ni pasta bado. Kwa hivyo baada ya muda akaenda akafungua kanisa kama hili mahali, kanisa likabarikiwa sana, likainuliwa sana, kanisa likajaa watu, watu wakawa wengi. Na ile shamba alikuwa amekodisha, haikuwa shamba yake. So wakati kanisa lilikuwa limejaa, limefurika kila mahali, wenye shamba hiyo kijana mmoja tu akasema, huyu mchungaji tunataka atoke hapa. Hawa wachungaji ndio wanafika siku moja wananyang'anya watu mashamba. Kwa hivyo bila kutarajia akakutwa na familia ya wale walikuwa wamekodisha shamba. Katika in the climax of success wakamwambia, you know what, tumefikiria hata ile miaka tulikuwa tumekuandikia tunataka shamba.
Yeye akauliza, tumeandikiana miaka kama 10, akaambiwa hapana, hata kama ni pesa tutarudisha, na sasa sisi tunataka shamba yetu. Akawaambia kanisa limejaa, hatuna hata uwezo wa kununua shamba saa hii, ha? Sasa tutafanya nini? Na alikuwa amekodishwa mahali padogo, akapanua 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 akapanua, ikawa kubwa. Wakamwambia labda ubomoe urudishe kale kalikuwa kadogo, hiyo ndio labda tunaweza kukuruhusu. Yule mzee, yule pasta akaita wazee wa kanisa, awaambia, unajua tunaambiwa tuhame. Wale wazee nao wengi watu wa kanisa wakaomboleza, wakalia. Mungu akamkumbusha, akamwambia, unajua kile kilio uliletea wale, ile familia uliwanyang'anya redio, hiyo ndio kilio kimerudi katika maisha yako. Haleluya! Wazee wakaomboleza, wazee wakalia, wakasema sasa Mungu tuende wapi? Wakajaribu kuongea na hiyo familia. Kijana huyo mmoja alikuwa akasema, mimi hata baba wakisema mkae, mimi nimeamua hamtakaa hapa. Na huyo mchungaji kutoka saa hiyo akasambaratika, akawa sasa ameenda kutafuta kanisa, likahama likaenda mahali kwingine, akawa na shida miaka mingi. Chochote tunachopanda kina uwezo wa kuturudia. Haleluya! Na nafasi kama hii ndio mtu anasema, Mungu, kama kuna jambo nimepanda baya, Bwana ninakuomba ukaniondolee sasa. Hebu tuchukue ombi dakika moja, tumwambie Bwana, labda nimefanya mtu fulani aliye mahali, labda nimefanya jamii fulani ikalie Baba, labda kuna mtu nimenyang'anya mali yake Baba, ninakuomba ukaniondolee Baba, nisamehe dhambi hizo Baba. Labda Baba kuna mambo ninakuomba, I need your mercy in a certain area of my life. Kuna mahali katika maisha yangu nahitaji rehema zako. Oh God, I pray have mercy on me. Have mercy on me, oh God, in the name of Jesus. Bwana, sitaki watoto wangu walie siku moja. Sitaki mke wangu au mume wangu walie siku moja. Sitaki ndugu zangu na dada zangu walie siku moja Baba. Nakuomba Baba, nakuomba Baba, ukanirehemu Baba, nakuomba ukanirehemu Bwana wa mabwana, Mungu wa neema. Bwana utukuzwe, Bwana wa mabwana. Kuna mzee mwingine alikuwa amepeana mabati kwa kanisa, mabati kama hii ya mjengo. Na ile mzee siku moja akasema, mimi nasikia kutoka hii kanisa, na kwa hivyo nilikuwa nimetoa mabati 9, hiyo ndiyo mabati nataka hiyo iondolewe, ing'olewe kwa nyumba. Mchungaji akamwambia, unajua ushapanda mabati au mawe, hatuwezi jua yako ilikuwa gani, na ulitoa kwa nyumba ya Mungu. Sasa hiyo ni mali ya Mungu. Yule mzee akasema hapana, akasema hapana, mimi mabati yangu lazima nirudishiwe. Siku wakati wale kanisa wakaona hapa kutakuwa na shida, wakamwambia, hata walimwambia, wewe mwenyewe angalia kwa hii kanisa kama ni kwenye upande, wewe ukiona mabati hii ndio ilikuwa yako, ng'oa. Akang'oa mabati 9. Moja ilikuwa inauzwa maybe I think like 500. So ikiwa ni kama mabati 9 hivi kama maybe like 4,500, something like that. So yeye mwenyewe akachukua nyundo akasema, mimi naona kama ilikuwa hii, akang'oa. Baada ya kung'oa akaita bodaboda. Bodaboda hiyo ibebee mabati impelekee mahali alikuwa anataka ipelekwe. Na yeye akakaa kwa bodaboda. Sijui yule mtu wa bodaboda ni nini ilifanyika, wakisafiri bati moja ikang'oka ikamkata mkono. Alipoenda kutibiwa kwa hospitali, thamani ya mabati aliyong'oa ndiyo alilipa hospital bill. Bwana akamwambia, uchungu ulioleta ndio na uchungu umekukujia. Bwana atusaidie kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atusaidie, tusiwe watu wa kuletea watu uchungu. Haleluya. Tunasoma hadithi ya Penina na Hana kwenye Biblia. Hata kama Hana aliletea Penina uchungu mpaka akatamani kupata watoto, Penina akamletea Hana. Never be a Penina in someone's life. Usiwahi kuwa Penina kwa maisha ya mtu. Usiwahi kuwa ya kwamba wewe ndiwe Chanzo na mbegu ya uchungu, maana uchungu unaowaletea wengine kuna uwezo wa kukurudia wewe, na kuna mifano mingi na mingi tunaweza kupeana. Lord have mercy on me. Lord have mercy on me. Just tell the Lord have mercy. Mwathani njiguĩra tha, Bwana nihurumie, Mungu nihurumie Baba, ninakuomba. Sitaki miaka 5 ione kuna kitu Bwana kimekuja kunirudia. Saa hii niko na uwezo wa kukiondoa. Biblia Yesu alisema ya kwamba mambo mtakayokataa duniani hata mbinguni yatakataliwa. Hiyo ni kumaanisha kwamba mambo mtakayong'oa na kuvunja na kuondoa hata na mbinguni yataondolewa kwa jina la Yesu. Unisaidie Bwana wa mabwana, wewe ndiwe msaada wangu Jehova, wewe ndiwe nguvu zangu. Are you there? Labda uko pale na maybe unamwambia Bwana, there is a certain area of your life, unamwambia Bwana, Bwana have mercy on this life, ninahitaji kuhurumiwa katika hii area. Labda sio makosa umefanya, labda sio dhambi umefanya, lakini kuna area fulani kwenye maisha yako unamwambia Bwana, Mungu nihurumie, Mungu nihurumie. Naomba usimame na miguu yako tuombe mahali popote ulipo kwa jina la Yesu. The mercies of God are new every morning. Lamentation 3 and verse 23 inasema ya kwamba rehema za Bwana ni mpya kila siku. The mercies of God. And Psalms 136 inasema ya kwamba the mercies of God endure forever. Rehema za Bwana zinadumu milele na milele, milele na milele. Rehema za Bwana zinadumu milele na milele. Let the mercies of God endure in my life in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hebu mwambie Bwana hicho ambacho unahitaji Bwana akurehemie sasa. Zungumza na Mungu, zungumza na Bwana. Hata wewe ambaye hujasimama, mwambie Bwana, what area of your life do you need the mercies of God? Ni wapi ambao unahitaji rehema za Bwana? Mwambie Bwana, Bwana, Bwana ninakuomba, Bwana ninakuomba, Bwana ninakuomba kwa jina la Yesu, rehema zako Baba ziwe juu yangu. Baba ninakutazamia, Baba ninakutazamia, Jehova ninakutazamia. Wacha rehema zako Baba ziwe juu ya maisha yangu, nihurumie Baba, nisaidie Bwana wa mabwana, nitetee Mwokozi, ninakuomba katika jina la Yesu. Usinihesabie dhambi, usinihesabie makosa Baba, usinihesabie dhambi kuanzia leo, usinihesabie hukumu, niondolee hukumu Baba, niondolee makosa Baba. Kama kuna maadui wameniandama, Jehova ninakuomba, Jehova ninakuomba Baba, nisaidie Baba, nisaidie Bwana wa mabwana, nisaidie Yesu, nakuomba, niondolee Baba mabaya na maovu yote kwa jina la Yesu. I receive your mercies, Lord. Bwana, ninapokea rehema. Receive the mercies of God. Pokea rehema za Bwana, pokea rehema za Bwana, pokea rehema za Bwana, pokea rehema za Bwana kwa jina la Yesu Kristo aishiye milele. Asante Baba, asante Mwokozi. Bwana twasema asante, Bwana twasema asante, Bwana twasema asante, Bwana twasema asante. Lord my God, twasema asante, twasema asante, asante Bwana wa mabwana. Nataka dakika moja tuombe kinyume na roho ya kifo, kinyume na roho ya kifo. Hebu niwekee Psalms 9 and verse 13. Psalms 9 and verse 13. Nataka kila moja dakika 2 tuchukue muda tuombe kinyume na roho ya kifo. Tuombe jamii zetu dakika 5 kwa jina la Yesu. Psalms 9 and verse 13 inasema hivi, Zaburi 9 na mstari wa 13, wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia. Sasa mstari unaofuata inasema, wewe uniuae katika malango ya mauti na ili Nikuinulie sifa zako. Let me repeat again. Psalm 30. Wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia. Wewe uniinuaye, the Lord who lifts me from the gate of death. Hallelujah. Bwana anayeniinua kutoka katika malango ya kifo. Kuna kitu kinaitwa malango ya kifo. Haleluya. Na kuna kitu kinaitwa Bwana kuniinua kutoka kwa malango ya kifo. Natangaza leo mchana wa leo kwa jina la Yesu, kila mmoja wetu malango ya kifo Bwana atuinue kutoka kwayo. Wale walikuwa wanakaribia malango ya kifo, kama unaenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, niinulie malango ya kifo, niinulie malango ya kifo, niondolee malango ya kifo. Malango hayo yanaweza kuwa ni malango ya magonjwa, yanaweza kuwa ni malango ya ajali, yanaweza kuwa ni malango ya kifo cha kulala ukose kuamuka, yanaweza kuwa ni malango ya aina yoyote. Lakini Baba, ninakuomba, Baba, ninakuomba, niondolee malango ya kifo. Ondolea watoto wangu malango ya kifo. Wataja watoto wako na majina yao, wataja wazazi wako na majina yao, wataja ndugu zako na majina yao. Oh my God and my God, I pray, niondolee malango ya kifo, niondolee malango ya kifo. Lift from me the gates of death, lift from me the gates of death, lift from me the gates of death. Lord my God, I pray, Baba niondolee, Baba niondolee, Jehova niondolee kila malango ya kifo, kila malango ya kifo Baba, mahali ambapo Baba ninaelekezwa kufa, o Jehova niondolee. Mungu Baba ninakuomba, Baba niondolee, Baba niondolee. Kama miguu yangu imeelekezwa kifoni, oh my Father, ninaomba uniondolee kwa jina la Yesu. Kifo cha kansa, malango ya kansa, malango ya pneumonia, malango ya kugongwa na gari, malango ya kuanguka na ndege, malango ya kuangukiwa na kitu, malango ya kubebwa na maji, malango ya gurumo ya radi, malango hata ya kudungwa na kisu, malango ya kunyongwa na chakula, malango ya kurogwa, malango ya kukatwa na panga, malango ya kifo cha aina yote, hata laana za ukoo na uzazi na magonjwa ambayo ni ya kizazi na kizazi, ninavunja malango hayo, ninavunja. I break that gate of death. Oh my Father, my God, kila malango yaliyofunguliwa ninanena yafungwe, ninanena yafungwe, ninanena yafungwe. Mwaka huu nakataa kuomboleza, nakataa mazishi mwaka huu, nakataa kulia mwaka huu, nakataa kulia mwaka huu, nakataa kulazwa hospitali mwaka huu, nakataa, nakataa, nakataa. Sitalala nikose kuamuka Baba, sitarogwa Baba, sitanyongwa, sitalazwa hospitali, sitafungwa jela, sitanyang'anywa mali yangu, hata mali yote Baba niliyonyang'anywa, ninaamrisha, ninaamrisha Baba ikarejeshwe. Oh my Father, ikarejeshwe chochote Baba nilichonyang'anywa. Oh Jehova, ninakuomba ukanirejeshe, ukanirejeshe kwa jina la Yesu. Uniokoe Bwana wa mabwana, uniokoe Bwana wa mabwana kwa jina la Yesu. Uniokoe Bwana wa mabwana Jehova, na kuomba Jehova Shama, na kuomba Bwana wa mabwana, na kuomba Jehova Mungu wa Israeli, na kuomba nirehemie Bwana. Oh my God, have mercy on me. Have mercy on me, oh God. Weka mkono juu ya kichwa chako, jitangazie neema ya Bwana, afya ya Bwana, divine protection. Oh my God, ulinzi wa Bwana Jehova Shama, Baba uwe nami Baba. Nakataa kifo, nakataa kifo Baba, nakataa kifo Bwana wa mabwana, nakataa kifo Jehova Shama, nakataa kifo Jehova Shama, nakataa kifo Baba. Sitazika watoto wangu, sitazika mke wangu, sitazika mume wangu, sitazika wazazi wangu, oh, sitazika ndugu zangu. Nafunga malango ya kifo kwa familia yetu, wale ambao lazima kila mwaka wakufe, natangaza watakufa. Natangaza, I postpone their death. I postpone, my God, their death, oh God. I defer their death, oh God. I adjourn their death, oh God. None of them will die in the mighty Name of Jesus. I pray in the order of Psalms 91 verse 14. Baba, Biblia inasema ya kwamba utanishibisha na maisha marefu, utanishibisha na maisha marefu, utanishibisha na maisha marefu. Niondolee Baba maisha ya mateso, nakataa maisha ya dhambi, nakataa maisha ya kumwasi Bwana. Nishibishe na maisha ya amani, maisha ya amani kwa jina la Yesu aishie milele. Unisaidie Baba, unisaidie Bwana wa mabwana, unisaidie Bwana. Naomba ubariki kazi ya mikono yangu inayokuletea sifa Baba. Nisaidie Bwana wa mabwana, the work of my hands that brings you glory in the name of Jesus. Bwana, kazi yote Bwana inafanya ulionipatia hekima Baba, iliyo halali inayokuletea sifa Baba, naomba ya kwamba haitafilisika. Oh my Father, nakataa kifo cha biashara yangu, nakataa kifo cha maono yangu, nakataa kifo cha ndoa yangu, nakataa kifo cha kiroho, nakataa kifo cha maombi, nakataa kifo cha utakatifu, nakataa kifo cha kumwamini Mungu, nakataa kifo cha imani kwa jina la Yesu. Sitakosa Baba, my God, kuona uaminifu wako. My Father, ndoa yangu ikasimame, ndoa yangu ikasimame, ndoa zetu zikasimame. Tunasema hatutakuwa na divorce, hatutakuwa na divorce, hatutakuwa na watu kuachana kwa jina la Yesu. Hold us together our Father, tushikilie pamoja Baba, tushikilie pamoja Baba. Wewe unaweza Bwana. Tunakumbuka watoto walio shuleni, hatutapigiwa simu za ripoti mbaya. Tunakataa ripoti mbaya, tunakataa ripoti mbaya, tunakataa ripoti mbaya kwa jina la Yesu. Twanena ripoti nzuri Baba. Hakuna ripoti za magonjwa, hakuna ripoti za ajali, hakuna ripoti za shule kuchomeka, hakuna ripoti za watoto kufukuzwa shuleni. Tunakataa na tunafunga malango hayo kwa jina la Yesu. Twanena amani kwa watoto wetu. Amani Bwana, amani Bwana, wafanikishe katika masomo yao, wafanikishe katika ulezi wao, wafanikishe Baba katika kutoka kwao na kurudi kwao. Hata walio hapa Baba, twanena baraka zako, twanena wiki ya miujiza na maajabu. Wiki hii Baba, utembee nasi, utembee nasi Baba, utuongoze na utusaidie, ututetee katika hali zote, ututetee katika njia zote. Oh my God, twajiachilia Bwana mikononi mwako Baba. Bwana, asante Yesu, asante Baba, asante Bwana wa mabwana. Twasema asante Baba. Tunaombea Bwana kila miradi ambayo iko mbele zetu, tunaombea kila ndoa ambazo ziko mbele zetu. By my Father, tunatangaza ya kwamba Mungu wa neema utatusimamisha, utatufanikisha kila mission ambayo iko mbele zetu. Mungu wa Israeli, tunakuomba utaifanikisha Baba. Mission ya mwezi huu, mission ya mwezi wa sita, mission ya mwezi wa nane, mission zote ambazo tuko nazo na ordination zote, twakuomba Baba tufanikishe, tufanikishe Baba, tufanikishe Baba, tufanikishe Baba, kwa sababu unaweza. Asante Yesu. Nataka niombee Pastor John na pia kana John. John, come here, I want to pray for you. Unajua ukitangaza vita, I mean ndoa, kuna vita. Na nimeona Pastor John vita ni kama imeanza. Gari yake ilikuwa inaharibika na sasa gari inaanza kuleta shida 2 Sundays now. Unajua wakati ametangaza ndoa kuna zile maroho zinasema hapana. Unajua ndoa, it is the first institution that God created. Genesis, soma Genesis 1 and Genesis 2. Sio vizuri mwanaume akae peke yake. Kwa hivyo kuna ile vita. Nataka watumishi wa Mungu na wote mlio kanisani, hebu tunyoshe mikono kwa John and Pastor John ya kwamba katika mipango yao ya ndoa, kwa jina la Yesu, kila maroho ambayo anasema kwamba ndoa itasimama, kila maroho ambayo anasema kwamba hiyo ndoa itafanikiwa, kila maroho ambayo yanakuja yanafunga njia za pesa, kila maroho ambayo yanakuja ndiyo pesa zitumike vibaya. Come on, nena baraka juu yao, nena Jina la Yesu. Jehova Shama, tunaombea John, tunaombea Pastor John, twatangaza ya kwamba Bwana wa mabwana, vita za kishetani, vita za magonjwa, vita za maradhi, vita za kukosa pesa, vita za magari kuharibika, Baba, hazitatokea, hazitatokea kwa jina la Yesu, hazitatokea kwa jina la Yesu. Mungu Baba, ninatangaza, natangaza Bwana wa mabwana, natangaza Mungu wa Israeli ya kwamba Jehova Shama utawasimamisha, utawapigania, utawalinda Baba, utawalinda Baba, Jehova utawalinda Baba. Mashambulizi yote tunayakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa mapigo yote, tunakataa mapigo yote. Oh my Father, tunaomba Jehova Shama ya mama Geshaga, tunamwombea hatashambuliwa na magonjwa, hatashambuliwa na maradhi, hatashambuliwa na ajali kwa jina la Yesu. Tunasimamisha ombi, Baba ukamtetee, Baba ukamlinde, Baba ukamuhifadhi, ukampatie afya njema kwa jina la Yesu. Tunaombea yule msichana John anaoa, oh my God, tunamwombea Perisa. Wewe Perisa, hautashambuliwa na magonjwa. John hatashambuliwa na magonjwa kwa jina la Yesu. Hautashambuliwa na ajali, hatafungiliwa pesa zake, hataingiliwa, hataingiliwa. Tunafunga milango ya mashambulizi kwa jina la Yesu, na tunatangaza hiyo ndoa itafanikiwa, pesa zitapatikana, chochote kinahitajika Mungu Baba utapeana, hawatagojeka, hawataangamia, hawataangamia. Mtumishi wako Pastor John hataangamia. Baba, mbingu ikawatetee, mbingu ikawatetee, mbingu ikawatetee. Neema ya Bwana ikawe juu yao. Tunanena ya kwamba Bwana, mlango wa ndoa uliofunguliwa kanisani, Baba, milango hiyo haitafungwa. Wengi wataolewa na kuoa, wengi wataolewa na kuoa kwa jina la Yesu. O, tunatangaza neema hiyo na ikazidi Baba, neema hiyo na ikazidi Baba. Oh my Father, kile ambacho wameomba, pesa ambazo wanatamani, Mungu Baba ukawapatie. Wamesaidia wengi, sasa ni wakati wao Baba Jehova, my Father, mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, zikawatetee Bwana wa mabwana. Pokea sifa na pokea utukufu. Asante Baba, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu uishie milele. Hebu kila mmoja tuseme asante. Oh, kila mmoja tumwambie Bwana asante. Kila mmoja tumwambie Bwana asante. Asante Baba. Baba, tunaombea wale ambao wamesafiri, neema ya safari. Tunaombea wengine wako kazini leo, Baba washikilie kazini kwa jina la Yesu. Tunaombea wengine Bwana, tunamwombea Mary Bwana, mahali ambapo amehamia, Mungu wa neema, tunamwombea anga na hewa ya Eldoret ikamkubali kwa jina la Yesu. Baba, tunanena ya kwamba mchanga wa kule, chakula cha kule, watu wa kule, maji ya kule yakamkubali Mary, asikataliwe, asiinukiwe Bwana. Hakuna maroho ya kikabila itakayomuinukia. Oh my Father, ukamteteni mtumishi wako, ukamwonekanie Bwana katika njia zote. Bwana utukuzwe na uinuliwe. Tunaombea Bwana hata ibada ya askofu mkuu wetu. Oh my Father, tarehe 15 mwezi wa 8 tunainua mbele zako, twaitangaza kwamba ni siku ya baraka, ni siku ya agano ya miaka mingi Baba, kwa jina la Yesu. Utukufu wa Mungu ukaonekane, ushindi wa Jehova ukaonekane, maajabu yakaonekane Baba, vyote ambavyo Bwana vinahitajika ukapeane Bwana. Bwana, twasema asante, twasema asante. Inua mikono yako mbele za Bwana, mshangilie Yesu, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Yesu, mshangilie Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya! Salimia mwenzako, mwambie usife wewe, mwambie don't die, mwambie usife, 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 usife.